Tukio la leo linadhihirisha nia ya dhati ya serikali ya awamu ya sita ya kuwaletea maendeleo wananchi wake kupitia sekta ya uchukuzi. Aidha, kusainiwa kwa mikataba ya miradi hii mitatu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, muda mfupi unaokuja tutashuhudia utiwaji saini wa mikataba miradi mitatu. Mikataba ya miradi mitatu itakayosainiwa, wa kwanza ni ujenzi wa kiwanda cha kujengea meli, yani shipyard, katika ziwa Tanganyika. Kiwanda hichi ambacho kitakuwa na chelezo chenye uwezo wa kubeba meli hadi ya uzito wa tani 5,000 kitajengwa katika eneo la Katabe hapa Kigoma. Muda wa utekelezaji wa mradi huu kama alivyosema mtendaji ni miezi 24 na unajengwa kwa gharama za shilingi za Kitanzania bilioni 324.79. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kiwanda hichi cha kutengenezea meli yani shipyard ni cha kipekee katika eneo letu hili la Afrika Mashariki na Kati. Tanzania hatuna kiwanda chochote cha kutengenezea shipyard. Leo meli zetu zikitokea au meli pale Dar es Salaam zikiharibika zinapelekwa Mombasa. Mombasa hawana shipyard ya kimataifa, wana dockyard. Pale pana Africa Marine, halafu pana Seko. Tagi zetu zote za Dar es Salaam zinaenda Mombasa. Meli ikitoka Hitilafu inaenda Mombasa. Azam Marine boti zake zote za Baharesa zile zinakwenda Mombasa. Lakini kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, hapa Kigoma tunakwenda kujenga kiwanda cha kisasa kabisa cha utengenezaji meli. Kawaida meli inajengwa kwa vipande vipande. Unachukua chuma unakikata, alafu unaviunga kwa vipande vipande. Kiwanda hichi litakuwa na eneo la kwanza la kukatia vyuma ambao tunakwenda kukatia kwa vifaa vya kisasa, sio kukatia tu kwa misumeno ya kawaida. Kutakuwa na eneo maalum kazi yake kuunganisha vipande vya meli. Baada hapo vipande hivyo unaunganisha, unapata meli yenyewe. Meli yenyewe unatia mashine, unatia vitu vingi. Kwa vile kiwanda hichi kama alivyosema mtendaji mkuu kina kila aina ya eneo la kutengeneza meli za kisasa. Kutakuwa na mashine na vifaa vya kisasa kama vile CNC, Computer Numerical Control Machine. CNC unaiambia kompyuta, mashine yako ukatia iko pale, unaambia kompyuta nataka ukate chuma hichi katika shape hii, mashine inafanya. Una program, sio mtu anakwenda kukata. Kwa vile kiwanda hichi kitakuwa na mashine kama hizo za kisasa. Kiwanda hichi kitakuwa na vifaa vya kisasa hata vya kuchomea, welders. Welding ya kwenye meli tofauti na welding unaofanya kwenye magari. Welding ya kwenye meli inabidi uipate welding ya kisasa na ambayo ni madhubuti sana. Kwa vile pale kutakuwa na robot za kufanya hiyo welding precisely. Of course kutakuwa na watu watafanya kazi hizo vile vile, lakini pia kutakuwa na vifaa vya kisasa. Ndugu zangu, kwa mara ya kwanza tunaandika historia katika nchi yetu. Pale Mwanza tunajenga meli, lakini hatuna vifaa vya kisasa. Pale Mwanza ile krini tunayotumia kwa ujenzi wa meli ya Mwanza amekodi mkandarasi. Pengine watu wengi hawajui, amekodi mkandarasi kutoka Afrika Kusini. Lakini hapa tunaleta krini za kisasa za kuweza kufanya kazi kwenye kiwanda chetu hichi. Hapa unaenda kwenda kuzifanya ndani ya kiwanda na vifaa vya kisasa. Kama kuna jua, kama kuna mvua, kama usiku mchana, kiwanda kitafanya kazi. Haya ni maendeleo makubwa. Haya ni maendeleo makubwa. Nilitamani hata pale Dar es Salaam tuwe na shipyard moja ya kujengea meli. Nchi yetu ni kubwa na nchi yetu ina fursa kubwa. Ndugu zangu, leo tunaandika historia.
Katika nchi yetu hili ni jambo kubwa, lakini na angalizo la kwanza hasa kwa bodi na watendaji. Shipyard hii sustainability yake haiwezi kutegemea meli za Marine Service tu peke yake, haiwezekani. Shipyard kawaida inafanya kazi siku zote. Zambia kuna watu wengi wanataka kutengenezewa meli. Burundi kuna watu wengi wanataka kutengenezewa meli, lakini wenyewe hawatokuja hapa. Sisi tunatakiwa tuwafuate. Shipyard hii tusipoiangalia haitofanya inavyotakiwa, na ninavyotegemea huko mbele itafanya ikijitegemea, yani separate entity, different entity kutoka Marine Service yenyewe. Hatuwezi tukachanganya huduma za usafirishaji abiria na mizigo tukaichanganya na shipyard. Haijawahi kutokea duniani, haiwezekani. Kimoja kitashindwa kufanya kazi. Kwa vile lazima tujipange, tuweke watu wazuri ambao huko mbele shipyard hii itafanya kazi inavyopaswa. Vinginevyo tutakuwa tunasubiri meli za Marine Service kuja kukarabati. Karabati kawaida meli inaangaliwa, inapandishwa doki pengine miaka miwili mara moja. Kazi yetu ya kujenga kiwanda hichi tukatafute soko. DRC pale wanahitaji kujenga meli nyingi, Burundi wanahitaji kujenga meli nyingi, lakini zile hazitokuja hapa mwenyewe Kigoma. Lazima twende kule tukafanye kazi. Na mimi tukienda kule tutapata kazi nyingi na shipyard yetu itakuwa ni shipyard ya mfano. Ile kampuni ile pale ya Waturuki, hii ni shipyard, lakini wametoka all the way kuja kujenga meli hapa. Na sisi tunataka baada ya miaka 5 tuweze kujenga meli za wenzetu. Hatuwezi miaka 5 kuwaleta watu wa Turuki na watu wa nyingine kuja kutusaidia kujenga meli. Tunaweza tukamleta pengine expert mmoja tu, lakini lazima tujenge uwezo tuweze kuona manufaa makubwa ya shipyard hii. Ndugu zangu, ukitaka kufanya kazi zako shipyard, pengine bahati nyingine tumepata bahati ya kwenda huko, lazima tutayarishe wataalamu. Lazima tuwe na watu wa kutosha, hasa naval architects. Naval architects tu wa kutosha. Sasa hivi tuna naval architect mmoja tu, Marine Service, mmoja tu kama sikosei, Meja Mapunda, sijui Kanali Mapunda. Pale ukiuliza pale wale kama wanne pale ni naval architects. Ukienda kuuliza wale Waturuki wanne pale wanaweza kuwa ni naval architect, ni wataalamu. Tuwe watu kama hao, tuwe na port engineers, tuwe na ship fitters, tuwe na welders wa kutosha, tuwe na marine technicians. Tusipojenga watu leo, shipyard hii haitakuwa na maana kubwa. Eric pamoja na board mna kazi kubwa ya kuifanya. Wale watafanya baada ya miaka 2 wataenda ama miaka 3, shipyard itakuwepo. Bila kutengeneza watu, shipyard ile itakuwa haina maana. Siku zote tutaendelea kuwaita watu waje tujenge meli. Na madhumuni makubwa ya serikali ni kujenga kiwanda. Mwisho wa siku sisi tuwe wataalamu wa kuwajengea watu wengine meli. Hii nimesema sana kwa sababu bila kujipanga shipyard haina maana. Shipyard moja inaweza kuajiri watu mpaka 100 kwa wakati mmoja, lakini haiwezi kuajiri watu kama hakuna kazi. Vinginevyo utakwenda pale hakuna kazi, hakuna kinachoendelea. Kwa vile watu wa marine, naomba muichukulie hili jambo very serious. Vinginevyo tunaenda kuinvest bilioni ngapi hapa, lakini mwisho wa siku hatutoona matokeo. Tutaona matokeo kwa muda mfupi tu wa kujenga hizi meli, lakini meli hizi zitamalizika baada ya miaka 2. What is next baada ya miaka 2? Kwa vile natoa maelekezo hayo, lazima mjipange, muje na mpango mzuri jinsi gani tunaweza kutayarisha wataalamu kwa kuendesha shipyard hiyo. Ndugu zangu, kama alivyosema mtendaji mkuu, Miradi mingine ambayo tutashuhudia ni utiaji wa saini wa miradi ya ujenzi wa meli ya kubebea mizigo, yani Roro and Wagon Ferry katika ziwa Tanganyika yenye uwezo wa kubebea jumla tani 3,500 za mizigo. Meli hii kama alivyosema mtendaji mkuu itakuwa na deki mbili. Deki moja iko chini, moja iko juu. Ya chini hapa utaweza kuweka matruck, malori pamoja na mawagon. Juu unaweza kuweka mizigo mingine. Na hii ni meli ambayo itapunguza muda wa kukaa hapa bandarini. Naweza kuja masaa 2 ikaingia, baada ya masaa 5 ikaondoka. Sababu hupakii mzigo wako kwa ule utaratibu wa kuweka kwa makrini ama nini. Gari zinaingia na mzigo wake, zinaenda, alafu na huko zikifika DRC inashuka. Kule kwetu sisi, mimi natoka Pemba, nikitoa mzigo wangu kutoka Dar es Salaam, sema nachukua saruji. Nalolifanya namwambia Azam niletee gari moja lenye uwezo wa kuchukua tani 15 za saruji. Naingiza saruji yangu kutoka nyumbani pengine ama kiwandani, inaingia kwenye meli, alafu inakwenda moja kwa moja nyumbani kwetu Pemba kwenye site. Tunaita door to door. Na meli hii ndio zitapokuwa. Mzigo utatoka Dar es Salaam unaingizwa kwenye gari na container. Gari yako inachukua container, inakuja hapa, inaingia kwenye meli, inakwenda Kalemie, inashusha mzigo, inaendelea mbele ya safari. Hakuna ile kupakia, kupakua, kupakia, sababu kupakia na kupakua unapoteza muda mwingi sana. Kwa vile hii itakuwa ni meli ya kisasa, ni meli ambayo naamini tukiitumia vizuri tutaweza kubadilisha uchumi mkubwa wa ziwa Tanganyika. Mradi huu unatekelezwa kwa kipindi cha miezi 36 kama alivyosema mtendaji, kwa gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 159.30. Meli hii vile vile itakuwa na deki mbili kama nilivyosema, sitaki kurejea. Ni meli ambayo itakuwa ya kisasa. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, ujenzi wa meli za kisasa hizi mbili, baina moja hapa ziwa Tanganyika na nyingine kule ziwa Victoria, ni muhimu sana na zitatoa fursa kubwa kwa ajili ya usafirishaji kwenye maziwa yetu, hasa hapa kwenye ziwa Tanganyika ambapo tuna changamoto kubwa ya usafiri kati ya DRC Congo, Burundi, Zambia na hapa kwetu Tanzania. Mradi wa pili kuhusu ujenzi wa meli ni meli ambayo ni kama aina hii ambayo itajengwa kwa ajili ya ziwa Victoria. Meli hii itakwenda kujengewa kule Mwanza, lakini vipande na nini vyote vitatayarishwa hapa, vitatolewa vipande mbalimbali, vitapelekwa Mwanza kwa ajili ya ujenzi meli hiyo. Na meli hii itakuwa na uwezo wa kubeba tani 3,000 ya mizigo na inagharimu takriban shilingi za Kitanzania bilioni 145. Kukamilika kwa mradi huu utaongeza huduma za usafiri kati ya wananchi wa mikoa ya Kagera, Mwanza, Geita, Simiyu na Mara. Vile vile itafungua zaidi fursa za usafiri kati ya Kenya, Rwanda na Uganda. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, uwekezaji wa miradi yote hii mikubwa ya kimkakati utagharimu takriban shilingi za Kitanzania bilioni 630. Ndugu zangu wana Kigoma, Mheshimiwa Rais analeta bilioni 630 hapa Kigoma. Nani kama Mheshimiwa Rais? Nani kama Mheshimiwa Rais? Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa azma yake ya kuboresha sekta ya uchukuzi kupitia utekelezaji wa miradi mbalimbali mikubwa katika ziwa Tanganyika na ziwa Victoria. Miradi hii ni pamoja na ile ya reli ya kisasa SGR itakapokamilika itafungua ushoroba huu wakati ambao ni muhimu sana katika usafirishaji wa mizigo kutoka nchi za Burundi, DRC na Zambia. Aidha, miradi hii itaongeza ajira kwa vijana na ukuaji wa uchumi wa hapa Kigoma na Tanzania kwa ujumla. Kama alivyosema mtendaji mkuu, ndugu zangu, sambamba na utekelezaji wa miradi hii mitatu, pia serikali ina mpango wa kujenga meli mpya ya kubebea abiria 600 na mizigo tani 400, sambamba na kuzifanyia ukarabati meli za MV Liemba na MV Mwongozo. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, uwekezaji huu mkubwa unaofanywa na serikali katika ujenzi wa meli mpya utaendana sambamba na uwekezaji katika miundombinu mingine ya uchukuzi, hususan ya reli, bandari, barabara ili kufungua soko la nchi jirani. Kama mnavyofahamu, serikali inaendelea na ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma kupitia Tabora, ambapo hivi karibuni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atakuja kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya mradi huo. Aidha, serikali inaendelea na uwekezaji katika bandari ambapo hadi sasa tayari tumeshajenga bandari kavu ya Katosho ambayo iko jirani na bandari ya Kigoma pamoja na kukamilisha ujenzi wa bandari kubwa ya kisasa ya Karema. Mapinduzi haya makubwa yanayofanyika katika sekta ya uchukuzi yanatoa fursa kwa nchi zetu kufanya biashara kwa pamoja na hivyo kukuza uchumi wa nchi yetu kwa ujumla na wa mtu mmoja mmoja. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, nitumie fursa hii kuwaomba wananchi kujiandaa kutumia fursa za kibiashara zitakazozalishwa kupitia maboresho ya sekta ya uchukuzi. Aidha, niwatake wananchi na Rukwa hususan vijana na akina mama kuchangamkia fursa na ajira zitakazozalishwa wakati wa utekelezaji wa miradi hii. Ni matumaini yangu kwamba kwa vijana wa kizalendo watakaopata fursa ya kuajiriwa wakati wa utekelezaji wa miradi hii watajenga ujuzi na utaalamu katika fani ya ujenzi wa meli ambapo utatumika katika miradi mingine inayotarajiwa kutekelezwa hivi karibuni. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, napenda kuelekeza bodi na management ya kampuni ya huduma za meli kuhakikisha kwamba inasimamia mkandarasi ipasavyo ili aweze kukamilisha miradi hii ndani ya wakati na kuhakikisha inaleta thamani ya fedha inayowekezwa kwa miradi hii, kwani serikali inatumia fedha nyingi kujenga miradi hii. Serikali haipendi kusikia muda wa utekelezaji pamoja na gharama za miradi vikiongezwa. Wananchi wanahitaji kupata maendeleo haraka, hivyo suala la kuhakikisha miradi hii inakamilika kwa wakati lazima lipewe kipaumbele na msukumo mkubwa kupitia usimamizi wa miradi hii. Aidha, naelekeza wizara kufanya tathmini na ufuatiliaji ipasavyo kwa miradi hii na mengine inayosimamiwa na Wizara ya Uchukuzi ili kukamilika kwa wakati katika ubora unaotakikana na uwepo thamani wa pesa inayoingizwa kwenye miradi hiyo. Pia nitumie fursa hii kuwataka watumishi watakaohusika katika utekelezaji wa miradi hii pamoja na wadau wote muhimu ukiwemo uongozi wa serikali ya mkoa na mikoa ya jirani kuhakikisha vitendo viovu vya kuhujumu miradi hii kupitia wizi na ubadhirifu vinadhibitiwa ili kuunga mkono juhudi za serikali za kuwaletea wananchi maendeleo. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sasa niko tayari kushuhudia tukio la utiaji saini wa miradi hii mitatu, miradi ya ujenzi wa meli miwili na mradi wa ujenzi wa kiwanda cha kutengenezea meli, yani shipyard. Tuko tayari, asanteni sana.
Jamani, makofi mengi na vigeregere. Jamani, vigeregere havitoshi jamani, vigeregere. Sasa tukio lenyewe ndio hilo linaenda kufanyika. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya huduma za meli na mkandarasi, karibuni. Tukio ambayo ndio kiini cha kusanyika hapa linakwenda kufanyika sasa. Wahusika ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni.